Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, habari za muda huu, karibuni tena katika mwendelezo wa darasa zetu zenye manufaa. Sitakutia mambo nyingi kutokana na muda na darasa nyingi za kuachia. Basi alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katukutanisha tena tukiwa hai na wazima wa afya, alhamdulillah rabbil alamin. Leo saizi nakwenda kupa darasa linaloitwa darasa la aya babu kubwa katika kutoa uchawi, aya yenye nguvu ya ajabu katika kuondoa kubatilisha uchawi wa aina yoyote ile. Na aya hii si nyingine ni hipo kama ifuatavyo, mtaiona. Ndugu zangu, kwanza nielezee kuhusu uchawi. Ni kwamba usichoke, twende mpaka mwisho video hii ufaidike na faida nitakazozieleza. Kwanza nitaelezea kidogo, nitachanganua siri za aya hii. Kwa nini aya hii imekuwa ni aya yenye nguvu ya ajabu? Na je, asili yake inatokana na nini? Karama, nguvu za aya hii, aya hii zitumiwa na nabii gani katika manabii? Kwanza nabii wa kwanza kutumia nabii gani mpaka sisi imetufikia? Kwa ili tuende sambamba, fuatana na mimi katika hili, fuatana na mimi katika hili. Naomba usibaki nyuma katika hili, fuatana na mimi katika hili. Taelezea siri za aya hii, jinsi gani ufanye uweze kupata nguvu, upate siri yake, uingie ndani yake aya hii, na iweze kupa matokeo makubwa kabisa katika hilo swala zima la kuondoa uchawi mwilini, uchawi katika nyumba, popote pale. Wewe kama umerogwa na maradhi ya kurogwa, usiogope. Mwenyezi Mungu yupo na sisi, tumtegemee. Ukweli kumtegemea, basi Mungu anatosha. Sidanganyike sana nini na nini na nini na nini. Mwenyezi Mungu anatosha, ameshatuumbia vitu mbalimbali, katuletea Qur'ani, katuletea mimea ambayo ni sababu kubwa ya kuondosha maradhi na vitu vingi tu. Sala ni swala la maarifa tu, kufunguliwa kwamba hiki kinasaidia wapi, hiki kinasaidia pale, aya hipi inasaidia wapi, aya ipi inasaidia kule, ufanyaje ili upate manufaa yake. Mungu anasema wa ala Allahi falyatawakkal mutawakkilun, na Mwenyezi Mungu wategemee wategemeao. Sasa wewe unapata shida nini? Kati tayari Mungu ameshatuelekeza. Sasa hii aya si nyingine kama unavyoiona hapo, ni aya ipo katika surati Yunus. Surati Yunus ambayo ni sura ya 10 aya ya 81. Aya hii ina maajabu makubwa kabisa katika kuondoa uchawi wa aina yoyote, kubatilisha uchawi wa aina yoyote usifanye kazi kwako, kuondoa uchawi mwilini ama mahali ama katika nyumba. Aya hii Mungu alimfungulia Nabii Musa pindi anapambana na Firauni mara ya kwanza, pindi anapambana na Firauni, pamkasa wa Nabii Musa na Firauni, ambako Firauni alileta wachawi wengi waje washindane na Musa, waje wapambane na Mungu wa Musa. Kata wachawi wengi wakaja na nyoka na fimbo zao, wakatupa fimbo chini zikawa nyoka. Musa naye akatupa fimbo yake kubwa ikawa bonge la joka likameza nyoka wengine. Kwa nini Musa alifanikiwa kuwashinda wale wachawi? Sasa hiyo ni swala la kisayansi zaidi. Katika nyakati kuna vitu vinaitwa, kuna wabalu, kuna sharafi, kuna wabalu na kuna hubuti. Sharafi, wabalu na hubuti. Sasa hiyo ni habari nzito kidogo, sio darasa lake, nimekupa tu kionjo. Musa siku ile alikuwa katika sharafi na Firauna alikuwa katika hubuti. Ukichambua jina la neno Musa, ukilichambua pale kiabjadia, katika hurufi hujaia, ya katika elimu sasa, elimu kidogo nisema nilete saizi hapo mtapiga kelele, yani niache. Nakichambua Firauni, jina lake, alivyolala alivyokuwa siku ile alikuwa katika hubuti, na Musa kinyota alikuwa katika sharafi, alikuwa juu katika utukufu.
Na Firauni alikuwa kazama, alikuwa chini, nyota yake ilikuwa iko chini. Kwa hiyo alikuwa katika alikuwa gizani, shimoni, katika hubuti. Umeona eh? Kwa hiyo maana Musa alikuwa yuko juu na Mungu akamwambia, sababu ilikuwa siku ya Jumamosi. Na maana Allah akamwambia innaka antal a'la, wewe upo katika utukufu. Yaani Musa usiogope, innaka anta a'la, akawewe leo upo katika utukufu, yaani uko juu yake, au utamshinda, usiogope. Hivi vitu vya masara masara, hivi vitu ni sayansi. Vitu hivi Qur'ani ni sayansi, imejaa sayansi. Taletea somo la password ya Qur'ani, password ya Qur'ani 19. Inapatikana vipi na jinsi ya kuitumia. Sasa hii ni sayansi. Siku ya tukio la Musa na Firauni, Musa alikuwa katika utukufu, alikuwa juu, Firauni alikuwa chini, alikuwa amezama siku hiyo kisayansi. Sasa hesabu zake ni swala la kimahesabu. Kwa innaka anta al-a'la, innaka anta al-a'la, akawe leo upo katika utukufu, usiogope Musa. Huyu jamaa yupo katika nani, kazama huyo leo yuko down, upo katika sharafi, yupo katika hubuti. Sasa ndo pale Musa akasema sasa, umefika ni jamaa wametupa fimbo zao kanyoka, tupo chai wao. Ndo Allah atuambia falamma alkau qala Musa ma jitum bihi sihra inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Musa akasema baada ya kuwa wametupa uchawi wao, Musa akasema haufanyi kazi uchawi wa mtu yote, leteni uchawi wenu mtakavyoleta nyinyi, Mwenyezi Mungu ataubatilisha, atauua usifanye kazi, ataubatilisha, hataruhusu ufanye kazi. Aka Mwenyezi Mungu habariki vitendo vya mafisadi. Mungu siku zote hapitishi vitendo vya waovu, hawezi kupitisha siku moja. Ni kauli nzito sana. Kutupa uchawi mtakaotupa. Falamma alqau, walipotupa Musa akasema sasa sisi tunasimama kwenye hii hapa hii. Kala Musa, kala Musa, tunaanzia hapo. Hii falamma alqau tunachana nayo. Sasa siri ya kwanza jinsi ya kutumia aya hii tunachukua kwenye kala Musa. Musa akasema ma jitum bihi sura, leteni, yani hayo yote, uchawi wote mtakaoleta, wote mtakaoleta katika uchawi wenu, Mwenyezi Mungu ataubatilisha. Sikia siri, wote uchawi wenu wote mtakaoleta uchawi wenu Mungu ataubatilisha. Piga mstari kauli hii. Endeteni uchawi mtakaoleta wote, uchawi mtakaoleta nyinyi wa aina yoyote ule, ukubwa wote ule, uchawi huo Mwenyezi Mungu ataubatilisha au utafanya kazi, kwani Mungu hawezi kupitisha vitendo vya ovu. Mungu hawezi kujalia eti uchawi ukafanya kazi mbele ya wema. Muovu nafasi hiyo hana ya kufanikiwa kumdhuru mtu na Mungu atake. Kwa aya hii ina siri kubwa, ujumbe mzito sana, mashallah. Allahu Akbar. Sasa nichambue kisayansi. Nichambue kisayansi kabla sijaelekeza jinsi ya kuitumia. Kwanza nichambue kisayansi, tuwe nami. Naomba subscribe hapo zako. Bonyeza alama kengele upate notification ya maendelezo ya darasa hizi. Lengo la darasa hizi ni wewe usimame kama wewe, jinusuru wewe na familia yako na jamaa zako. Wewe ukawe nusura katika jamaa zako, katika familia yako, kujinusuru kwa yale yanayowazonga. Uchawi upo, usida zipo, majanga yapo katika familia. Sasa tunafanya hivi kutupeana elimu hizi, watu mjisaidie wenyewe huko. Ukishindwa kufanya mwenyewe, mwana tabu kusoma, ukitafuta sisi tutakubaliana gharama, tutakaa chini, tutakubaliana bana, nitakufanyia lakini nilipe kadhaa. Na wala siuzi Qur'ani, hayo ni makubaliano. Unapomshughulisha mtu basi tutagharamia. La sivyo tumekuelekeza fanya mwenyewe. Usinijie tu na mimi tashanifanyie, anitaje hela, anataka sinipe tena hela, watu wanauza Qur'ani, hatuuzi Qur'ani, ndio maana tumekuelekeza fanya mwenyewe. Swala kufanyia hilo sasa ni lingine. Ni swala la makubaliano sasa, iza nikufanyie bure ama unilipe. Hilo sio kuuza. Kwa ndio maana kuelekeza kwa maana yao mwenyewe inshallah. Na Allah atakufanyia pesa. Je, kwangu unanilipa. Nichambue kisayansi aya hii sasa uone siri zake jinsi kuingia ndani. Unaingiaje ndani ya aya hii? Aya hii ina siri gani? Haya. Hii sura ni sura ya 10, sura Yunus sura ya 10. Sawa?
Sawa? Sura nini ya 10, na aya hii ni aya ya 81. Aya ya 81, sura ya 10. Ukichukua 10 jumlisha 8 au 1 jumlisha 0 jumlisha 8 jumlisha 1, yani sura ya 10 aya ya 81, unachukua 1 jumlisha 0 jumlisha ni 1 jumlisha 8 inakuwa 9. Sawa? Hapana, tusiruke hizi nukta. Huku kuna 10, si ndio? Baada ya 10 jumlisha 0 ni inakuwa ni 1. Haya, huku upande wa aya 81, 8 jumlisha 1 ni ngapi? Inakuwa 9. Unaona? Huku 1 jumlisha 0 ni 1. Alafu na zile pata nukta za kwenye sura. Okay. Sura ya 10, 1 jumlisha 0 ni 1. Aya 81, 81 ni 8 jumlisha 1 ngapi? 9. Huku kuna 1 imebaki, huku na 9. Ukiangalia hiyo unapata ngapi? Inasomekaje? Kama 19, itakuwa ni 1 9, ambayo ni 19. 19 ndio password ya Qur'an. Qur'an nzima ndio funguo ya Qur'an, na funguo hii ipo kwenye Suratul Fatiha. Funguo ya Qur'an 19. Unaona mambo ajabu? Ajabu ya kwanza. Ajabu ya pili ya sura hii, ya aya hii, ukiangalia katika kwa mujibu wa herufi hujaia, kwa uzito wa kiabjadia, uzito wa kiabjadia yani uzito wa thamani za herufi, uzito wa thamani ya herufi. Alifu 1, b ngapi, kitu kama hicho. Sui he ngapi, tisa 20, sui sini 60, kaf 100. Ukijumlisha hesabu ya kiabjadia unakuta aya hii ina uzito ufuatao: jumla wa idadi jumlisha thamani ya herufi zake katika aya nzima inakuja sio kuanzia huko juu, kuanzia kala Musa hapo inakuja 1968, ndio uzito wake. Kipande cha kuanzia kala Musa hapo kwenda mbele, sio kuanzia falama alqau, kuanzia kala Musa ndio kwenye kazi, ndio tunde kazi napo hapo kala Musa. Kama ile aya kule kumkamata jini na mtu mbaya ndotoni inaanza mwanzo mwanzo, lakini sisi tumechukua kwenye kazi napo ndio kuanzia pale aina matakunu yati bikumullahu jamian inna Allaha ala kulli shay'in qadir mpaka mwisho kwenye sura Bakara kule, ile aya 108 ambayo tumechukua kazi ya kamata mchawi. Kusoma kwenye darasa lililopita kabisa kumkamata mchawi utaipata huko, na hapa tunachukua hapo. Kwa mtu asihoji, kwa nini uchukue nusu? Zipo aya nyingi za riski zinasomwa nusu, ipo ambazo zimeunganishwa mbili kama moja. Kwa maana wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, hii ni aya inategemea afike kaungwa na mbele yake. Fa inna Allah balighu amrihi laqad nini, namalizia kule mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Au ile wa man yattaqillaha yaj'alahu mahrajan, afika na aya nyingine wa yarzuqu min haythu la yahtasibu. Hizi ni aya mbili tofauti, lakini inasoma sehemu nyingi, inapoelekezwa riski, soma hii inasoma kama aya moja vile, lakini ni vipande viwili vya aya vimeunganishwa pamoja. Kwa hiyo si ajabu, na sisi tumechukua kwanza hapo kala Musa. Haya, uzito wake imesema kajadia ni 1968. 1968 uzito wa kiabjadia, ni thamani ya herufi zake jumla, ukijumlisha zote, ukijumlisha aya hii ina uzito 1968. Haya, chukua 1 jumlisha 9 inakuwa 10. 10 jumlisha 6 16. 16 jumlisha 8 ni ngapi? 24. 24 chukua sasa, sema 2 jumlisha 4 sasa na ngapi hiyo? 6. Weka pembeni 6 ya kwanza hiyo. Umeona? Haya, mbali na uzito wake wa thamani, uzito wake wa kiabjadia, uzito wa aya hii kwa mujibu wa thamani ya herufi. Baada ya uzito wa aya hii inakuja sasa jumla ya herufi zake.
Aya hii ina herufi ngapi? Yani hurufi hujaia, wanasema herufi za abjad. Ina herufi ngapi? Hizo herufi bete jumla ambazo zimeunda aya hii ni herufi ngapi? Aya hii ina herufi 51. Herufi 51. Herufi 51, chukua 5 jumlisha 1 jumlisha 1 ni ngapi hiyo? 6. Sita ngapi hiyo? Ya pili, weka pembeni. Kwenye uzito wake tumepata 6 ya kwanza, kwenye idadi ya herufi zake napata 6 ya pili, itakuwa 6 6, sawa? Haya, aya hii ina maneno 15. Maneno 15. Maneno 15. 15 ni 1 na 5. Kwa hiyo chukua 1 jumlisha 5 ni ngapi hiyo? 6. Sita ngapi hiyo? 6 3. Kwa ukianza kule juu kwenye uzito wake kuna 6. Moja zetu 6 mwisho baada ya kujumlisha. Idadi ya herufi mwisho siku kijumlisha inakuja hesabu ya 6. Idadi ya maneno jumlisha inakuja hesabu ya 6. Kwa hiyo unapata 6 6 6. Takbir, Allahu akbar. Unaona siri hizo? Siri hizo. Utasema Freemason eh? Lakini sio Freemason. Sasa bwana tena vipi na bwana tena eh? Tena habari za Freemason tena. Mambo tena ya 666. Jamani, Freemason ni wajanja. Wamechungulia kwenye Qur'ani. Wamechungulia wakachukua kutoka kwetu, wanazitumia wenzetu huko. Sema watumia vibaya tu. Hizi code namba zote zipo ndani ya Qur'ani, 666, 777. Alafu na code namba ile wanasema jamaa anatamba anawika na amepata sifa duniani. Amepata sifa duniani Tesla. Bwana Tesla huyu. Tesla kapata sifa sana duniani. Kama anagundua umeme sio nini, alikuwa na formula yake ambayo alitamba nayo sana, formula ya 369. Hii 369 ile ni ya kwetu. Katoka na Qur'ani. Jamaa kachungulia kaona, akadumu nayo kuitumia. Mungu kamfungulia elimu kubwa. Kama mwanasayansi mkubwa, kaacha mambo makubwa sana duniani. Nikola Tesla. Hamna asiyemjua. Kilichompandisha ni formula ya 369, lakini kaitoa na Qur'ani ile ipo. Tukikuchambulia 366 unazipataje? Unazipata ndani ya aya na sura ziko ndani humo. 369 ndio code number inayotawala ulimwengu. Ile ndio funguo ya ulimwengu. Na vivyo ukijua jinsi ya kuitumia, Mungu anakufungulia siri za ulimwengu huu. Na ile imo ndani ya Qur'ani. Sasa kwa 666 ni ya kwetu, ipo ndani ya Qur'ani. Na pia ipo pia na 777 ipo ndani ya Qur'ani. Sasa hii ni elimu inapatikana vipi? 777 unapata pataje 666? Ndio kama hivi sasa. Unapataje hiyo 369? Zote ni code namba ziko ndani ya Qur'an, na 19 ndio code namba ya msahafu Qur'ani nzima. Qur'ani nzima code namba yake ni 19, ndio password ya Qur'ani. Ndio ya kuingilia ndani ya Qur'ani na ndio funguo ya Qur'ani. Ambako imeanza imewekwa katika Suratul Fatiha pale. Utaikuta 19 iko pale ndio imeanza. Imefichwa pale. Funguo imefichwa pale. Naendelea. Kwa sababu maajabu utapata 666. Huu ni muujiza wa Qur'ani. Kama kwamba alif, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Hiki kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Sasa unaogopa nini kuwa na kitabu ambacho hakina shaka ndani yake na ni mwongozo kwa waumini? Unaona ajabu hiyo? Sasa wenzetu na Wayahudi, wenzetu wa mataifa nje, wenzetu wajanja wa sayansi wa nje wanatumia vitu hivyo, wanafanya mambo makubwa, wanafika mbali. Sisi ndio Qur'ani yetu wenyewe tumezubaa. Tunabaki tunakuwa tukubuzwa buruzwa tu. Watu wanakwenda mpaka mwezini huko. Ndio tayari sayansi imo humu. Kuna mabomu si yamo humu. Katika surati Rahmani basi mabomu yameelekezwa. Ile baada ya mashara jini wal insi, ya mashara jini wal insi na kwenda ili tatu mpaka mwisho haya pale. Alafu inasema yursilu inasema yursilu alaykum ashwazun min nar wa nukhasun fala tantasiran, mtapigwa kwa moto na shaba inayoyeyuka na hamtaweza kujikinga. Sasa moto na shaba inayoyeyuka na mtaweza kujikinga. Mungu atashatuambia. Wazungu wakachukua na wakaenda Kumbe chombo cha shaba kijaza kemikali kinalipuka, kinatoa moto. Kinayuka kinayuka, kinatoa moto. Ndio maana sikia jamaa bana, jamaa amepigwa shaba. Na kumbe risasi ni ya shaba, ndani yake na kemikali zinazolipuka. Hata mabomu haya kipigwa mbao inasambaa, watu mnakwenda. Sasa teknolojia zetu tunatoa na Qur'ani, ndege za kivita, swatu fila alamtara pale, wa arsala alaihim tayran ababil, wakacheki kumbe ndege vidogo kutoka motoni vile, wakivitupa chini vinapiga, wanakuwa kama vile kaasfi kaasfi, kama vile nyama nyama tu, mtu anasambaa. Kuna ndege za kivita, kija kiachia bomu kikupata vipande vipande, hata nyama nini hujulikani umeenda wapi. Unakuta kipande kidole hapa, jicho kule, nini kule, eh. Sasa na hizi siri zimo ndani ya Qur'an tunazitumia. La raiba fihi dhalika alkitabu la raiba fihi, lakini kitabu isichokuwa na shaka ndani yake, ila watu wake ndio wana mashaka. Kitabu hiki kitabu, lakini kitabu hiki hakina shaka. Mungu atuambia mkimcha Mwenyezi Mungu vilivyo atakuruzukuni kama anavyo waruzuku ndege. Ndege atoka asubuhi ana chochote, akienda huko anarudi jioni ameshiba. Kwa nini riski iwe ngumu? Tutaelekezana baadaye, ndio darasa linalofuata kuhusu riski. Na hata babu kubwa, funguo babu kubwa ya riski. Tukali mkawakula. Tuendelee. Sasa siri hizi zinaendelea. 666 ni ya kwetu, sio Freemason. Freemason wamechukua tu kutoka kwetu. Sasa baada ya kufahamu siri ya aya hii na jinsi inapatikana, sasa twende jinsi gani utaitumia aya hii. Tunaanza. Tachukua bakuli la maji kwa mtu ambaye anaumwa, amesibiwa na uchawi, vijicho, husda, jamii za uchawi uchawi na nyinginezo, huo uchawi wa kijini, uchawi sio wa nini, uchawi wa vijiti. Mimi na shuhuda hizi sana za aya hii. Shuhuda ya kwanza nilikuwa ni mimi mwenyewe, na pia kuna mtu mwingine. Kuna siku nilikuwa naisoma list tofauti tofauti, leo hii bora sijielewelewi. Nifika nyumbani nikachukua udhu kabla sijalala, nikakaa nikasoma usiku usiku kama saa 4 hivi. Nikakaa nikawa naisoma hii aya kwa taratibu ninazoelekeza hapa. Mara nikasikia, nikajikuta niko pale kuna soma, nikajikuta nipo katika hadhara fulani hivi, yani siko peke yangu, naona kuna watu wengi, wanawake, wanaume, kama kwenye maulidi fulani hivi, kama mkutano fulani wa hadhara hivi. Mimi nimekaa nasoma, afu na watu wengine wengi. Akasimama bwana mmoja kama shehe mmoja hivi, akasimama akashika mikrofoni akaanza kutangaza, haya, mchawi aondoke mwenyewe, anajijua. Anajijua hapa, mchawi anajijua mwenyewe, aondoke mwenyewe haraka sana, kama tujamtaja hapa. Nasema mchawi aondoke haraka sana. Kashika microphone. Anajua mwenyewe kama hajaondoka, kama sisi hatujamtaja hapa, anajua aondoke mwenyewe. Sasa mimi nikashangaa, sijakaa sawa. Ghafla kasikia nyuma yangu kainuka mtu nyuma yangu, yani kabisa mgongoni kwangu, kainuka mtu pap. Sasa shingo hivi, naona mwanamke amevaa baibui jeusi anainuka anatoka mgongoni kwangu, alafu anaondoka huyo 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 anaondoka. Naona. Nikasema kumbe nilikuwa nishavamiwa na jini wa kichawi. Basi nilifanya dua na Mungu alinijibu hapo hapo, nikaonyeshwa hapo nikuta nimehama, niko sehemu katika hadhara. Jamaa anashika mikrofoni anatangaza, watu wako pale kibao, mchawi ainuke aondoke mwenyewe haraka sana. Shehe anatangaza. Sasa tu wanaangalia mchawi anatokea wapi, na mimi nashangaa anatokea wapi. Ghafla naona nyuma yangu pap, mtu anainuka. Cheki nyuma na mwanamke amevaa baibui nyeusi anaondoka, huyo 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 anaondoka. Nasema alhamdulillah rabbil alamin. Watu Qur'ani, tunaacha Qur'ani, Qur'ani ni nusura kubwa sana. Na kuna faida hii nisikae nayo tu mwenyewe, mwenyewe pia nikuleteeni. Yaani ni mujarabu kabisa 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 kabisa. Kafanya utaona maajabu. Sasa jinsi gani ya kuifanya hii? Nishakupa siri zake, jinsi ya kupatikana, funguo zake, unaingiaje ndani ya hii. Maana kitu bwana upenda funguo. Oh, nimefanya sana mbona haiwi na nini? Sasa nimekupa funguo zake, jinsi ya kuingia ndani ya hii. Kwa ukifanya taratibu utakuwa umeingia ndani ya aya hii. Moja. Chukua bakuli. Bakuli au chungu. Kama chungu una, chukua bakuli la bati, sio la udongo.
La udongo zuri, sio la plastiki. Bakuli la udongo yale ya Kichina, ama bakuli la bati kabisa, ama bakuli ama chungu, lakini si chombo cha plastiki. Weka maji, tia chumvi, punje za chumvi mle tatu, punje sita, ni wewe. Baada ya hapo sasa kusoma aya hii, maji yakiwa mbele yako, unaisoma aya hii, sawa, mara 66, mara 66, huku unapuliza kwenye maji. Unaweza kuanza sita, puliza kwenye maji, alafu kila 10 unapuliza kwenye maji, kila 10 unapuliza kwenye maji. Sawa sawa. Ukishamaliza hapo kusoma hii mara 66, utasoma sasa beti ifuatayo. Sawa, utasoma maji kwenye maji aya hiyo, kisha utatumia maji kwa kunywa kidogo na kujipaka mwilini kama mafuta. Fanya hivyo kama siku 7, 3 mpaka 7, utaona hali ya mgonjwa ama ni wewe mwenyewe utasikia mabadiliko makubwa katika mwili, uchawi utaondoka. Kama alikuwa ni jini, kama alikuwa nani, ataondoka kwa kichawi. Sawa, eh? Haya, hiyo ni nyepesi zaidi, lakini pia unaweza kufanya kwa dozi kubwa zaidi kama unaamua sasa kuisoma kwa nguvu zote, ukaisoma mara 666 kikao kimoja, umekaa umetulia, haichukui hata masaa mawili, au mkagawana pale kama mko watu wawili au watu watatu, kila mtu achukue 222, kila mtu 222, 222. Mnahesabu mko wangapi, mnagawana kwa idadi, kila mtu asome. Cha msingi asome 666 kwa mgonjwa asomewe, mgonjwa asomewe. Yeah. Asomewe mgonjwa na inshallah mgonjwa atapona. Maji lakini yapo mbele kama nilivyoelekeza, na ndani ya kichumvi kama nilivyoelekeza, basi mgonjwa atumie, atapona. Sawa. Hivyo ndivyo nakuwa umeingia ndani ya aya hiyo. Soma mara 66 au soma mara 666. Kama huwezi peke yako, mnagawana. Sisi tunasoma hiyo faster tu. Hata tukasoma mara 6660 inasomwa. Mgonjwa hapo hata wewe alikuwa na uchawi namna gani lazima ung'oke. Nakwambia fanya hivyo, tuna maajabu. Mtu kama kalishwa uchawi utaona anaweza akautapika ule uchawi ama akaharisha. Lakini yale maji tu uchawi utatoka mwilini kwa njia ya dhahiri. Na mwambie Mwenyezi Mungu, uchawi ukitoka utuonyeshe ama unionyeshe ni uone. Ni uone dhahiri ama katika maono ni uone. Utoke ni uone dhahiri ama katika maono. Unaweza ukaota unatoka ama ukauona live unapotokeza kwa njia ya kuharisha ama ukatapika. Aya hii bana, msifanye masiara. Ni aya yenye nguvu kubwa sana. Unaweza kufanya kama uladi wewe, kila baada ya sala unasoma mara 6. Kujiweka wigo, ulinzi na kuhakikisha kwamba uchawi haukai mwilini mwako. Kila baada ya swala unaisoma mara 6. Kwa siku utazipata ngapi hizo? 30. Sawa, eh? Itakusaidia sana. Kwa penda kusomea aya hii kwenye maji, ambaye familia yako wanywe. Penda sana kuikinga nyumba yako na vitu vyako ndani. Somea maji ya kunywa, somea vyombo, somea tu. Somea jiko, sababu mchawi akiingia, mtu mwingine mbaza aliingia, anaweka dawa kwenye jiko. Mtu anapika pale, ameanza kugombana, vurugu zinakuwa ni nyingi ndani ya nyumba, kumbe mtu ashaweka uchawi kwenye jiko, huna habari. Kwa penda kusomea jikoni, jiko lisomee. Somea haya tu mara 66. Kwenye maji kama nilivyoelekeza, ile maji kanyunyiza nyunyiza humo ndani, nyunyiza nyunyiza kila kona, kwenye vyombo, kwenye wapi, kwenye nini, kabati, ushia ushia. Maji pigia deki, maji kogeni, nyumba nzima maji kunyweni. Kwa maji ya kunywa kamimina hata glasi moja kwenye ndoo maji ya kunywa, changanya mle glasi mbili tatu.
Nyie mtakuwa salama salimini dhidi ya mambo ya kishirikina na uchawi kwa ujumla. Nimekupa zawadi kubwa sana hiyo kwa leo, ni aya yenye nguvu kubwa sana hiyo aya. Swala zima la kubatilisha uchawi. Usijaribu, kafanye. Maana kujaribu unaweza usipate matokeo. Siri ya matokeo ni yakini kwanza na ikhlasi katika unachofanya, kuelekeza moyo wako kwenye jambo lile na kuamini hapa nafanya basi najibiwa. Ndio siri kubwa kufanikiwa, ndio yakini hiyo. Ukisema hivi kweli, hebu ngoja nifanye nione, ngoja nifanye nione. Ukisema kufanya kwa kujaribu nione, utafanikiwa ndugu yangu. Matokeo yakachelewa ama kajibiwa kidogo ama usijibiwe kabisa. Sasa Mungu hajaribiwi. Fanya, Mungu naye akufanyie. Adiuni fastajibu lakum, adiuni fastajibu lakum, niombeni nitakujibuni, niiteni nitakuitikieni. Allah atasema. Sasa hizi ndio njia za kumwita Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwambia jambo lako unalo kusibu, na Mungu anakuondolea kwa siri ya kun fayakun. Nimetoa darasa ya swala tu za tiba, swala tibia, darasa zuri sana, iko 1 na 2, namba 1 namba 2 yake inamalizia ilipoishia namba 2, yani namba 2 inamalizia ilipoishia namba 1. Kwa hiyo zitafute zote mbili. Siri ya hiyo swala tibia katika kutibu maradhi yote ya sugu na mengineyo. Kwa hiyo na hii nimekupa kuondosha uchawi. Jiandae kwa darasa la aya yenye nguvu itakuvuta riski na utajiri, funguo ya mali, riski na utajiri. Simama nayo, Allah akufungulie. Niwaombee dua wote mnaonisikiliza na mnaonifuatilia. Kila aliyekuwa na zito Mungu amuondoshee. Kila mwenye mazito Allah amfanyie mepesi, na kila mwenye yake anamsibu makubwa na magumu Allah amfanyie mepesi. Kila mwenye maradhi yake, matatizo yake, mikwamo, shida zake, Mungu amtatulie, amponyeshe, amuondoshee. Na kila mwenye shida ya riziki Mungu amruzuku. Mwenye maradhi Allah ape shifa, mwenye ugumu Allah atie wepesi. Basi Mungu kila mmoja amfungulie hitajio lake la moyo wake na muondoshee magumu yake. Amina. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.